Swali ya mwisho,
Pesa.
Pesa.
Eh?
pesa uko nayo kwa bank ni 2 million ama haijafika 2 million?
Niko na 1.5, hiyo ingine nitampea installment.
So, Brighton akikubali, mbona alikuwa amenidanganya? Najua ndio maana mababu alikuwa ameniambia nisifanye hiyo shughuli. Mbona unapenda kujifunika? Mimi nataka kuona uso ndio nikusaidie.
Mbona mnatuonyesha kwa kamera? Please tusaidie.
Kama hutaki ni kama hutaki uonekane, mi nitaondoka na sitakusaidia.
Wa, walai jamani wewe. Walai jamani wewe.
Please tusaidie.
Mi nataka ukae hivi. Uonekane tu.
Please tusaidie, tunaumia.
Mi naweza kuwasaidia.
Daktari angalia. Alright, so ladies and gentlemen, vile mliona kwa hizo video zingine zimecheza hapo ni kwamba mambo yamechemka zaidi ya kuchemka. Mimi niliona sitaweza kustahimili mambo ambayo nilikuwa nimeona pale, lakini imenilazimu baada ya official Gideon ama ex Gideon kutoka mahala ambapo hapo ndani tu, mahala ambapo hawa warembo walikuwa wamekwamana, yani mrembo na ndume yake walikuwa wamekwamana. Jamani mpenzi mtazamaji, nipo na daktari hapa, nimejaribu kumwongelesha kwa hakika jamani, awahurumie, waje nje kama wako salama, ndiposa waangalie vile ambavyo wanaweza tafuta hela, lakini imeshindikana. So daktari yupo hapa, yeye ndo anafanya kazi yake. Mimi sitamuelekeza vile ambavyo anafanya kazi yake, sababu ni kazi yake. Unajua kila mtu akona kazi yake hapa, au sio director? Daktari, nimekuongelesha hapa nje kabisa, umekataa kunisikiza.
Yeah.
Unasema ya kwamba uko kazi yako. Naomba tuingie unielekeze vile ambavyo umepanga mambo yako.
Kabla sijafungua. Unajua, kama mi nikuja hapa nianze kuelekeza vile jinsi unavyofanya kazi yako. So na mimi wewe mwenyewe unaelewa mi nafanya kazi na mababu. So mi naweza itikia wito wako vile unataka nifanye, lakini mababu wanikataze. So ndio maana mimi huwa nakwambia huwa sifanyi kazi hivyo.
Right. So ladies and gentlemen, kuna wale watu pia wamedhulumiwa wakiwa sehemu mbalimbali ya nchi ama Kenya ama outside Kenya. Kuna watu ambao wamekuwa wakidhulumiwa, mtu unakuliwa hela kisha baadaye unablokiwa. Daktari yupo hapa. Daktari, wape ujumbe.
Okay. Kwa wale watu ambao wamekuliwa pesa ama wameendewa kwa uganga ama uchawi, tafuta Mr. Brighton hapa akupee namba yangu ama MGB watakupatia namba yangu na mimi nitakusaidia. Na mimi nipo kwa kukusaidia. Sijakuja hapa kwa kukosanisha mtu yeyote. Niko hapa nikusaidie na wewe ukuwe sawa.
Alright, so guys, kama uko na issue fulani, hit in my inbox, WhatsApp, niandikie wewe unatoka wapi, uko na shida gani. I'll link you up with doctor free of charge, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje, si ndio? Tuelekeze daktari. Guys, wallahi nimeongelesha daktari ahurumia watu, amekataa kabisa. Nasema pesa lazima. Watu wamekwamana. Sheria.
Mr. Brighton. So tumefika hapa. Ndio. Sasa kijana mwenyewe hataki hata kutuangalia. So kuna maswali jaji ama kidogo nataka niwaulize. Na wakikubali kunijibu hiyo maswali, mimi nitacheza kama
Wacha niweke simu hapa tusikie kama watatuambiaje.
vile mababu.
Clinton, vipi?
Semaje?
We? So iko ndani? Na huyu mrembo alikuwa amevalia socks bwana. Iko ndani kabisa. Wa? Sasa tutasaidiaje?
Okay. Mr. Clinton.
Nasemaje daktari?
Umejaribu kuipull out?
Nimejaribu imekataa.
We.
Mr. Brighton ni kama umesema anaitwa Clinton.
Naitwa Clinton.
Clinton.
Ni kama hataki usaidizi.
Tunaona hadi mkono yake tu imeandikwa Clinton hapa.
Na
Daktari, naomba tu nisaidie.
Hapo. Amechoka ndugu yangu, unaweza mshika hivi anguke kabisa.
Najua ni kama hataki usaidizi wangu.
Please tusaidie tu haki.
Daktari, naomba tu nisaidie.
Na mimi naomba tu acha Brighton mimi nipatie tu niende juu hataki usaidizi wangu.
Please tusaidie.
Daktari, please tu nisaidie.
Tusaidie tu.
Niulize swali tafadhali. Wewe unaitwaje mrembo wewe?
Naitwa Sifa.
Unaitwa Sifa. Sifa, Sifa umekuja kufanya hapa ndo upewe sifa zaidi. Clinton.
Semaje?
We? So, huyu ni nani kwako bro? Unajua mimi sijakuuliza hata maswali mengi.
Ni demu yangu.
Demu yako. Na Charity ni nani kwako?
Ni bibi.
Charity ni bibi yako. Sifa, ulikuwa unajua hivyo?
Hapana.
Huh?
Hapana.
So for how long have you been dating na huyu jamaa wetu?
2 years.
2 years.
Yeah.
Na hapa ni kwenu ama ni lodging?
Hapa ni kwetu. Yeah.
Clinton, hapa ni kwenu?
Ndio.
It looks like a guest room though. Design ambayo imepangwa. Ama mlichukua, mko na room yenu yani ya biashara pia, si ndio?
Hii ni room yetu.
Okay. Ndio unaweza nunua rooms kwa lodging ama kwa guest room ama kwa Airbnb na ikuwe room yako. So hii labda ni pesa ya charity, si ndio? Mbako mrembo wame date for 2 years na anasema hapa ni kwetu. Anyway, daktari, ongea na wao. Jamaa
Daktari, unaweza nisaidia
Tusaidie tu,
So Clinton,
daktari?
bado hapo mambo yake imechemka kabisa.
please. Tusaidie tu.
kuna kitu moja nataka kuuliza. Na hii pesa,
Mimi hata niko na respect na kanyanga chini bana, sitaki nichafue nyumba yao. Daktari ndo ameongea kimauru hapa.
Daktari tusaidie.
so nikuulize Clinton,
Shika hapi director. Angalia.
ulisema pesa ya mrembo uko nayo ni ngapi?
Hizi.
2 million.
2 million. Wow. Clinton, umesikia ni pesa ngapi?
Mita 2 ni pesa mingi.
Kwanza kuna mmoja alichanganyikiwa akasema sijui hata anatumia sijui 100K sijui nini.
Nani huyo jamaa? Oh. Alikuwa anasema ametumia mpaka 200,000.
100.
100. Labda huyu mrembo wetu amechanganyikiwa pia, huwezi jua. Mbona hataki kuonekana huyu? Daktari, mbona hataki kuonekana?
Please, tusaidie tu.
Ndo
Hebu tumuone sura, mimi mwenyewe sijamuona.
Sitaki kuonekana kwa kamera. Please, tusaidie tu, tunaumia.
Daktari nisaidie tu.
Please.
sasa nitakusaidia na pesa yenyewe hujasema unalegeza ama ulegeze.
Pesa nitarudisha. Tulielewana pesa nitarudisha.
Sasa hivi vile tunaongea na yeye, mrembo mwenyewe ni alitoka hapa akiwa amekasirika. Na enyewe aliniambia lazima apigiwe simu ndio aamulie kama anaweza naweza kutoa amri ya kuwatoanisha. Na sasa hivi sijui kama mmeongea na yeye.
Tulikuwa tunawangoja.
Mbona huyu yeye bado ana nini?
Daktari, tunaumia. Naomba tu usaidizi wako. Naomba usaidizi wako. Pesa yake nitarudisha.
Unajua sasa hivi ukiniambia pesa utarudisha, na yeye mwenyewe ametoka hapa akisema nataka pesa yake.
Aki, please, mtusaidie tu,
Nisaidie tu daktari.
Na niulize, kuna mahali ingine ambayo
tunaumia.
Hebu tuone wanajificha huyu.
alikupatia?
Tunaumia, please.
Wow.
Kuna mahali ingine ambayo ume nini? Alikupatia ukaweka yenye kama kuna pesa alikutumia ununue shamba, nyumba. Nilikuwa nataka kujua kwanza.
Ndiyo pesa nimekuambia peke yake.
Sijui kama naweza kusumbua Mr. Brighton. Uletee huyu msichana nini?
Nini?
Hizo nini zisionekane kwa kamera bana. Hata kama ni towel umfunike tu hapo mbele.
Unataka tawel? Taweli zenu ziko wapi? Nikuletee moja.
Mfunike tu hapo mbele.
Kwa bafu. Sawa. Director, ukirudi hivyo inabidi umeweka kamera juu.
Sawa.
So, umesema Mr. Clinton ni hizo tu pesa 2 milioni hiyo mita 2 ndio uko nazo.
Ndiyo peke yake.
Ajifunike. Shika jifunike.
Ngoja kidogo director usimulike bana.
So na hiyo pesa utamregeshea lini?
Ntarudisha leo saa 4.
Huyu jamaa bado anasikia tu vizuri bana.
Sasa amejifunika iko sawa.
Please mtusaidie, please.
Yeah,
Na mami, mbona unapenda kujifunika? Mimi nataka kuona uso ndio nikusaidie.
Mbona mnatuonyesha kwa kamera? Please mtusaidie.
Kama hutaki kama hutaki uonekane, mi nitaondoka na sitakusaidia.
Walai jamani wewe. Walai jamani wewe.
Please.
Mi nataka ukae hivi.
Tusaidie.
Uonekane tu.
Please tusaidie, tunaumia.
Mi naweza kuwasaidia.
Daktari angalia hapa. Naona hapa mambo ilikuwa imechemka hapo bwana.
bana, hii kitu inanichafua vibaya.
Please tusaidie.
Daktari nisaidie tu.
Oh.
Naomba tu nisaidie daktari.
So unajua hapa sasa.
Lakini bado nasikia vizuri mrembo, sio?
Hapa ni uchungu.
Naumia.
Eh?
Ni uchungu. Please mtusaidie. Please, pesa zake tutamrudishia.
Ulikuwa unajua jamaa ameoa?
Hapana.
Na sasa mbona unasema unaweza unamrudishia pesa na wewe pesa huko unatumiwa?
Pesa tu, pesa zi.
Pesa ni mimi niko nazo. Mimi ndio nitarudisha.
Sasa mbona huyu anasema pesa atarudisha?
Please.
Kwani yeye mwenyewe ndiye akona pesa?
Ni mimi.
Na wakati ulikuwa unatumia pesa ulikuwa unamwambia kuna uko na bibi na anakutumia pesa.
Unajua daktari, kuna vitu zingine hufai kuongea. Singemwambia hizo.
Na labda mbona uliamua kucheat bro?
Mbona uliamua kunicheat?
Wewe ndio umecheat ama wewe ndio una cheat?
Wewe ndo unachita ama wewe ndo unachitiwa?
Mi nilijua ni mi peke yangu.
Eh. Like huko unajua kama kuna mtu mwingine.
Yeah, sikuwa vile nilikuwa nikikam kwa hii nyumba sioni mtu. Anytime nilikuwa naingia kwa hii nyumba vile nataka. Yeah. Aki please, tunaumia.
So wakati mlipatana na yeye hakuambia kuna mrembo mwenye amesafiri kidogo?
Hajaniambia. Hajaniambia kwa sababu mimi alikuwa akiprovide everything. Sikujua kama ilikuwa hiyo pesa ya huyu mwanamke.
Unajua mababu sasa hivi wamekataa nisifanye kitu yoyote.
Aki please,
Niwache tu
Nisaidie daktari.
tusaidie, tusaidie tu daktari.
mpaka
Nisaidie daktari.
Tukitoka hapa tunaenda kuwapea pesa
Pesa iko hapa.
kwa bank.
Pesa iko kwa bank.
Hiyo si deal umetengeneza?
Hapana daktari.
Hapana.
Mr. Brighton, naona Clinton na mrembo wake hapa ni kama wanataka kutufunga macho.
Wanatupima.
Wanatupima na mababu wenyewe wamekataa, na sioni haja ya kuwasaidia.
Daktari please. Nisaidie tu.
Unajua nimeanga ama wewe unataka nikuonyesha hapa?
Please.
Naumia daktari.
Tusaidie.
Unajua na mimi ningewasaidia na niko na uwezo wa kuwasaidia nyinyi, lakini sasa hivi jinsi nyinyi ambavyo mnavyozungumza,
Daktari tulielewana nitamrudishia pesa yake leo saa 4.
kwani leo saa 4 hiyo benki 2 milioni kama 100,000 unaenda kuhesabiwa haraka haraka hivyo?
Ziko kwa bank.
Uko sure?
Yeah.
Uko sure aje uliziona?
Najua my baby pesa zake mingi zinakaa kwa bank. Yeah.
Na unajua aje na yeye mwenyewe amesema hapa wakati alikuwa anaweka hizo pesa kwa banki hakuwa amekwambia kitu yoyote.
Mi najua kuna do. Nilikuwa najua kuna do ndio maana alikuwanga akini spoil.
Brighton, so unasikia watu ni kama wanajaribu kutufunga macho
Please.
Sasa daktari wafanya kazi yako. Sio director.
Aki please tusaidie.
Kama if you are seeing that they are lying, fanya kazi yako.
na mababu hapo.
Uzuri tumekufunika na towel usije ukaonekana mahali popote pale useme labda tulikuwa tumeonyesha kila kitu, lakini
Please. Aki mwache kuturecord.
Daktari.
So kitu iko labda kitu naweza wasaidia muache kuhisi uchungu, na ile time mababu wataniambia watakuja kuwasaidia ni watoanise,
Daktari tusaidie please.
jamaa atafaint huyu.
mimi nitakuja.
Please tu daktari.
Nakumbuka last time kuna yule alikuwa amefaint.
Daktari please tu.
Please tusaidie tu, please.
Kitu mimi kitu nimewaambia kitu iko, mi nitawasaidia msisikie uchungu na kitu mbaya isiwatendekee.
Mababu wakikubali kuja ni watoanize, mi naja.
Daktari ni aibu.
Na mi sitafanya nini? Sitaja kila kitu mi nitafanya kwa mpango.
Please tusaidie tu tutoka hapa ndio tuende tuwape do.
Unajua mami ni wengi wanaongeanga hivyo, lakini wakati wamesaidiwa, wakitoka kwa hii mambo, wakienda huko, wakikanyaga ile mlango, kiburi inakuwa mingi.
Pesa nitarudisha daktari.
Aki hapana, tukitoka hapa tutaenda na nyinyi.
Ah, daktari. Tutaenda na wewe hadi bank.
Tutaenda na wewe basi.
Unajua banki mnaweza ingia huko, lakini mkiingia huko mseme banki imekataa.
Hatuwezi.
So, Brighton, mi kitu iko
Watu wanishi.
si watoanizi, tafanya
Please.
wasihisi uchungu. Mababu wakikubali, mimi nitakuja kuwatoanisha.
Daktari nisaidie tu. Ni aibu daktari.
Sawa, kazi yako hiyo. Basi wafanye, mimi nataka kuondoka pia, mimi niende kufanya shughuli zangu.
So kitu iko,
So unajua nyinyi mnadanganya mko na pesa.
Tuko na pesa daktari.
We na hakuna pesa, daktari
nikuulize
Tuko na
anaona.
Pesa. Tuko na
pesa, tuko na pesa.
swali ya mwisho,
pesa.
Eh?
pesa uko nayo kwa banki ni 2 million ama haijafika 2 million?
Niko na 1.5, hiyo ingine nitampea installment.
So Brighton akikubali, mbona alikuwa amenidanganya? Najua ndio maana mababu alikuwa ameniambia nisifanye hii shughuli. Acha niangalie tena juu sahii amesema ako na 1.5, kama mababu tena wataniambia nifanye kitu ingine.
Sasa.
Nao wakikataa, mimi mtaniona nikichomoka.
Please.
Sawa. Na useme ile ambayo umeona kwa kioo. Si ndio director? Hakuna otherwise.
Please tu daktari.
Najua hapa sasa ni maajabu. Huyu kijana wako ile
Mimi hakuna mtu najuana naye hapa kabisa. Hakuna kijana yangu hapa.
okay, huyu ni kama ndugu yako,
Mbona anajifunika uso?
na huyu kijana akijifunza kuongea ukweli nitampigia simu.
Umeona nini daktari? Nini umeona?
Kwa kioo hapa nimeona hata hiyo pesa yenye amesema haipo,
Hakuna 1.5. Ni ngapi iko?
hakuna. Sahii hata iko 500,
Shillings ama 1000?
sio shillings.
500,000. Wa?
Daktari please tu.
Hiyo ndio pesa iko kwa akaunti.
So tufanye aje?
Hiyo ndio pesa iko kwa akaunti.
Utawatoanisha enda watafute hiyo ingine.
Please tusaidie tu.
So hapa kuwatoanisha nayo itakuwa ngumu.
Daktari nitatafuta hiyo pesa ingine.
Juu unajua wamedanganya mpaka kwa mababu wao wenyewe.
Please.
Director unaona aje?
Mimi hapa sasa sina hata advice.
Daktari njoo nikuongeleshe tafadhali.
Nilikuwa
Please
Njoo
nimejaribu
tusaidie.
nikuongeleshe.
nini wahurumie waende, lakini kama anadanganya sasa.
Lakini kabla hatujaenda kuongea, usianze kuniambia ni wahurumie.
Tafadhali. Sawa daktari. Daktari, tunaletea shida.
Kuna shida hapo.
Mtu anaweza kufa hapa. Tufanye hivi tafadhali.
Ndio nimekwambia.
Tufanye hivi na kubembeleza tu tafadhali, sikiza. Watoanishe.
Najua nilikuwa najua tu hiyo ndio unaniambia.
Naomba tu. Isiniletee shida. Unajua hii kitu inaonekana everywhere.
Hakuna shida itakuletea.
Watoanishe, nisikize daktari kidogo tafadhali. Watoanishe, waende watoe 500,000, wape punishment ingine tafadhali tu. Hiyo unajua mtu anaweza hata anaweza katika.
Clayton, hata naona ni kama naweza wachaniza wakiwa hivyo hata mimi niondoke.
Tafadhali, tafadhali tu. Director, kati hiyo video niongee na daktari hapa privately tafadhali.
Unajua mimi mwenyewe